Anasema wa inna min ittiba'i sunnatihi ittiba'a sunnatihim, hakika katika kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika kufuata sunna za maswahaba. Wa innal muhdathati khilafu dhalik, hakika mambo ya bid'a ni kinyume cha hilo. Yani kwa maana bid'a ni kinyume cha sunna za Bwana Mtume na sunna za al-khulafa ar-rashidin. Raitum kayfa ya mashayikh, yani sunna ni sunna za Bwana Mtume na sunna za maswahaba. Kinyume cha sunna za Mtume na maswahaba ni al-bid'a, laysa minha fi shay. Katika sunna za Bwana Mtume na sunna za makhalifa waongofu na masahaba kwa ujumla hakuna bid'a, li'annahum radiyallahu anhum fima sannuhu, kwa sababu Allah awaridhie masahaba kwa zile sunna ambazo wao wameziendeleza na kutuletea sisi. Imma muttabi'una li sunnati nabiyihim alayhi salatu wasalam nafsiha, imma wao wamefuata moja kwa moja sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama zenyewe, wa imma muttabi'una lima fahimu min sunnatihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama fil jumla, imma wao wametuletea yale walioyafahamu katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika jumla. Wa tafsilu ala wajhin yafa ala ghairihim mithluhu, na tafsiri upambanuzi katika waji ambao unajificha kwa wengine ambao sio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au sio mfano wa huo upambanuzi. La zaida ala dhalika, na wala hakuna ziada juu ya hilo. Pia al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika kitabu chake Dhammu Ta'wil anazungumza kuhusiana na kwamba kinyume cha sunna, kinyume cha bid'a ni sunna ya Mtume na sunna za nani? Za masahaba. Anasema Ibn Qudama, fa amara bitamassuki bi sunnati al-khulafa kama amara bitamassuki bi sunnati, Mtume akaamrisha kufuata sunna za masahaba kama alivyoamrisha kufuata sunna zake. Wa akhbara anna almuhdathati bid'un wa dalala, na akabainisha kwamba mambo ya kuzuka ni bid'a na upotevu. Ni akina nani? Bid'a ni nini? Yani tunamuuliza Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah kwamba bid'a ni nini? Anatuambia wa huwa ma lam yuttaba'u fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala sunnatu ashabi, na bid'a ni katika yale mambo ambayo utayafanya ukawa hujamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama wala hujafuata sunna za masahaba wake, hiyo ndiyo bid'a. Pia al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema rahimahullah, faqarana sunnata khulafaihi bi sunnatihi, akaambatanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna za makhalifa wake kwa sunna zake. Wa amara bittibaiha kama amara bittibai sunnatihi, akatuamrisha sisi tufate sunna za makhalifa wake kama alivyotuamrisha tufate sunna zake sallallahu alaihi wasallama. Wa balagha fil amri biha, na akawa amekokoteza juu ya kuliamrisha hilo, hatta amara an yu'adda alaiha bin nawajiz, mpaka akaamrishwa alayhi salatu wasalam kwamba sunna zake na sunna za masahaba tuziume kwa magego. Wa hadha yatanawal ma aftau bihi wasannuhu lilumma, na hii inakusanya zile fatwa zote walizozitoa masahaba na yale yote ambayo waliyaleta wakasema jamani, hizi ni sunna na huu ni mwenendo katika mwenendo ya Kiislamu. Wa in lam yataqaddam min nabiyihim fihi shay'un, hata kama hatujapata au halijatanguliwa kwa mtume wao kitu chochote. Kwa maana inakuwa kama alivyosema al-Imam Shatibi ni katika yale ambayo wameyafahamu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haya ameyasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in.
Pia al-Imam Abu Muzaffar as-Sam'ani rahimahullah anasema inna umirna bilittiba', hakika sisi tumeamrishwa kufata. Yani sisi Waislamu tumeamrishwa kufata, wanudibna ilayhi, na tukahimizwa kwamba sisi tufate tu. Wanuhina anil ibtida', na tumekataza kuzusha, yani tusianzishe mambo mapya tuyaingiza katika Uislamu, hilo tumekatazwa. Wazujirna anhu, na tumekemewa. Mtume ametukemea kwamba tusilete uzushi. Wa shi'aru ahli sunna, na bendera na alama na status ya ahli sunna wal jamaa, ittiba'uhum lisalafi salih, ni kufata kwao wema waliotangulia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tarkuhum kulla ma huwa mubtada'un, wa tarkuhum kulla ma huwa mubtada'un wa muhdathun, na kuacha kwao kila ambacho ni bid'a na kimezushwa. Hiyo ndio shiaru ya ahli sunna wal jamaa, al-ittiba' wa adamu madha wa adamu al-ibtida', ni kufata na kutozusha. Hiyo ndio alama ya ahli sunnati wal jamaa. Anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala, imamu ahli Sham, anasema alaika bi athari man salaf, shikamana na athari na mienendo ya wale waliopita masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama watu watakataa, shikamana na mwenendo wa masahaba, hata kama watu wakikukataa wakakukimbia, wewe shikamana, shikamana. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari na rai za watu, tahadhari na rai za watu. Wa in dhakharafu laka bil qawl, hata kama watazipamba kwa maneno na majipambo na maua mbalimbali, wewe achana nazo hizo rai, wewe shikamana na yale ambayo wamekuja nayo wema waliotangulia. Sasa hiyo lahibba, hizi ahadithi ambazo tumezisoma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faida zake, na hizi athari za salafu salih ambazo tumezisoma na nyinginezo ambazo hatujazisoma, hatujazitaja, ndani yake kuna at-tahdhiru min al-muhdathati fi ad-din, kuna kutahadharisha na mambo yaliyozuka katika dini, kwa sababu kila ambacho kimezushwa katika dini ni bid'a, na kila bid'a ni uzushi, na kila uzushi ni motoni, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile kusherehekea maulidi, mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ni jambo ambalo limezushwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili hakulifanya, na wala masahaba wake hawakufanya, na wala al-a'immatu sabiqun, na wala pia hawakufanya maimamu waliotangulia, bali ni jambo ambalo limezushwa na al-Shi'atu Rafidha, Mashia. Mtu wa mwanzo kuzusha maulidi anaitwa Ubaid al-Qaddah. Ubaid al-Qaddah alizusha kushirikia maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zama ambazo ilikuwa inatawala dola ya al-Fatimiyya ar-Rafidha, ad-dawlatu al-Fatimiyya ar-Rafidha. Kipindi hicho Mashia wakati walipokuwa wanatawala, miongoni mwa mambo ambao walianzisha swala zima la kushirikia maulidi. Na wao si kwamba walianzisha kushirikia maulidi ya Mtume peke yake, walikuwa wakisherehekea sherehe mbalimbali. Walikuwa wanasherehekea, wana msimu wa kusherehekea mathalan mwisho wa mwaka, wanasherehekea mwanzo wa mwaka, walikuwa wanasherehekea siku ya Ashura, walikuwa wanasherehekea mazazi ya Mtume, walikuwa wanasherehekea mazazi ya Ali ibn Abi Talib.
Walikuwa wanasherehekea mazazi ya Al-Hasan, wanasherehekea mazazi ya Al-Husayn, wanasherehekea mazazi ya Fatima, wanasherehekea mazazi ya yule mtawala aliyoko kwa zama zake hizo hizo, wanasherehekea usiku wa Rajab au mwanzo wake, usiku wa mwanzo wa Rajab, wanasherehekea katikati ya Rajab au katikati ya usiku wa Rajab, walikuwa wanasherehekea mwanzo wa Shaaban, wanasherehekea katikati ya mwezi wa Shaaban, walikuwa wanasherehekea usiku, yani mausimu wa Lailatul Ramadhan, usiku wa Ramadhan wanasherehekea ima Lailatul Qadr au vinginevyo. Na walikuwa na mawasim, misimu mbalimbali ya kusherehekea. Kwa miongoni mwa haya mambo haya, hii misimu ya sherehe ambao wao walianzisha, ikiwemo na kushirikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametaja al-Hafidh al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Abd al-Qadir al-Maqrizi al-Shafi'i rahimahullah ta'ala fi al-Khutat al-Maqriziyya, anaelezea anasema hivi: wa kanat bidayat hukmihim fi Misra, ilikuwa mwanzo wa kutawala kwao hawa jamaa hawa mashia hawa huko Misri ilikuwa ni mwaka 362, waqila fi sanati 63 baada 300, na kauli nyingine kwamba walianza kutawala mwaka 363. Wa kana akhiru khalifatan lahum, wa kana akhiru khalifatan fihi huwa al-Adid Abdullah ibn Yusuf ibn al-Hafidh. Khalifa wao wa mwisho alikuwa anaitwa Al-Adid Abdullah ibn Yusuf ibn al-Hafidh ambaye alikufa mwaka 567. Kisha baada ya karne mbili, yani kwa maana hapa ina maana hizi karne mbili hizi maulidi ikafa, watu wakawa hawasherehekei tena maulidi. Kupita karne ngapi? Karne mbili. Baadaye akaja bwana mmoja sahibu Irbil, Abu Sa'id Kokobor, ambaye anaitwa Mudhaffaruddin Umar bin Muhammad. Alipokuja huyu bwana baada ya karne mbili, akawa ameanzisha tena maulidi, akafufua tena kushirikia maulidi tena. Na yeye katika hilo aliwafuata baadhi ya watu ambao wanatoa mauidha al-bu'adh, kwa mfano kama Sheikh Umar ibn Muhammad al-Mulla, Sheikh al-Musil, na vile vile akawa sasa ameendelea maulidi, akawa ameendelea tangia zama hizo mpaka katika zama zetu hizi. Na hapo maulama wakawa wametoa hukumu kwamba kushirikia maulidi ni jambo la uzushi, ni jambo ambalo halipo katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtume mwenyewe hakushirikia, wala masahaba hawakushirikia, wala at-tabi'ina hawakushirikia, yani wanafunzi wa masahaba, wala wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba na wao hawakushirikia. Abu Hanifa hakushirikia, Imamu Malik hakushirikia, Imamu Shafi'i hakushirikia, Imamu Ahmad bin Hanbal hakushirikia, wanafunzi wao hawakushirikia. Wote hawa aimatu salaf wao aimma, hakuna yeyote ambaye alisherehekea haya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni jambo ambalo lilianzishwa na Mashia. Alilianzia huyu Ubaid ibn al-Qaddah katika daulatu al-Fatimiyya, wala si jambo ambalo walilifanya masahaba wala atabi'in wala maimam wala hata wanafunzi wa maimamu hawakulifanya, akina Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim, ashabu sunani sita, wote hakuna aliyefanya masala ya kushirikia maulidi ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hawa wote hawa kuanzia masahaba wote hawa aima wote walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wote hawa kanu harisina ala alkhair, walikuwa na pupa ya kufanya khairi. Lakini pamoja na hayo, hili swala la kushirikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuliona kwamba ni miongoni mwa khairi ambazo tunatakiwa kujikurubisha nazo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni sababu ya kwanza.
Kwa nini hatusherekei maulidi? Hatusherekei maulidi kwa sababu ni bid'a, hakuifanya Mtume wala masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala wanafunzi wa masahaba at-tabi'in, wala atba'u at-tabi'in, wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, wala maimma, na wao pia hawakusherekea. Imamu Shafi hakusherekea yeye na wanafunzi wake, Imamu Ahmad hakusherekea na wanafunzi wake, Imamu Abu Hanifa hakusherekea na wanafunzi wake, Imamu Malik hakusherekea na wanafunzi wake, wote hawakusherekea, na sisi vile vile hatusherekei. Limadha la nahtafil bil maulid? Hii ni sababu ya pili. Kwa nini hatusherekei maulidi? La nahtafil bil maulid linahi salafi an at-ta'abbudi bima lam yata'abbad bihi sahaba. Hatusherekei maulidi kwa sababu wema waliotangulia wametukataza kwamba tusifanye ibada ambayo masahaba hawakuifanya. Masahaba wao wenyewe walikuwa wakiwakataza wale wanafunzi wao kwamba ibada ambazo hatuzifanyi sisi masahaba nyinyi msizifanye, na sisi maulidi hatuifanyi kwa sababu masahaba hawakuifanya. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman as-sahabi al-jalil, huyu sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kullu ibadatin la yata'abbaduha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, kila ibada ambayo masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuifanya na nyinyi msifanye. Ibada yoyote ambayo masahabu wa Mtume hawakuifanya na nyinyi msifanye. Fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, hakika wale wa mwanzo katika Uislamu hawajawaachia wanaokuja baadaye mambo. Yani hakuna kheri ambayo wewe umeachiwa kwamba uitengeneze uingize katika Uislamu, la, wewe fanye yale yale ambayo masahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wameyafanya. Haya maneno, yani hii riwaya ya Hudhaifa ibn Yaman ameitaja al-Imam Shatibi rahimahullah kwenye kitabu chake Al-I'tisam, akituambia Hudhaifa ibn Yaman kwamba tusifanye ibada yoyote ile isipokuwa zile ibada ambazo wamezifanya masahaba wa Mtume. Na sisi ayuha lahiba, tukitazama katika ibada za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibada za masahaba, maulidi hatukuti. Tukiangalia kwenye Sahih Bukhari, tukaangalia katika Sahih Muslim, tukaangalia katika Sunani Abi Daud, Sunani Ibn Majah, Sunani Tirmidhi au Jami'u Tirmidhi, Sunan An-Nasa'i, tukaangalia katika zile as-Sihah, Sahih Ibn Khuzaimah, Ibn Hibban na vitabu vingine vya hadithi, hatukuti ndani yake kwamba maswahaba walikuwa wakisherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukuti. Na wao wametuambia kwamba ibada yoyote ambayo sisi maswahaba tuifanyi msifanye. Kwa hiyo na sisi hatufanyi maulidi kwa sababu maswahaba hawajafanya. Kwa hiyo haipatikani. Tukiangalia kwenye vitabu vya athari, kuna vile vitabu ambavyo vimeandika athari za masahaba kama Musannaf ya Ibn Abi Shayba, Musannaf ya Abdul Razzaq As-San'ani. Tukiangalia katika Ma'rifatu As-Sunan wal Athar ya Imam Al-Baihaqi, tukiangalia katika As-Sunan Al-Kubra ya Imam Al-Baihaqi, hatukuti. Tukiangalia Al-Musnad na ukitaka iite As-Sunan ya Imam Al-Baihaqi, hatukuti humo, au Ad-Darimi, hatukuti. Hatukuti kwamba masahaba walikuwa wanasherehekea, na wao wametuambia ibada yoyote ambayo hatujaifanya sisi na nyinyi msiifanye, na sisi hatuifanyi, hatufanyi kabisa. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fateni na wala msizushe, fateni na wala msizushe, mshatoshelezwa. Yani nyinyi hamna haja kuzusha kuweka mengine katika Uislamu. Mambo yaliyopo katika Uislamu yanakutosheni kuyafanyia hayo hayo ibada, mkakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa mmesalimika. Kwa hiyo fateni na wala msilete uzushi. Kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Hii ameipokea Al-Imam Ad-Darimi rahimahullah ta'ala na Ibn al-Waddah. Pia Al-Imam Ibn al-Waddah ana riwaya nyingine kutoka Abdullah ibn Mas'ud katika kitabu chake Al-Bid'u wan-Nahyu anha, kutoka Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u atharana. Abdullah ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil anasema ittabi'u atharana, fateni athari zetu sisi masahaba, yale tunayofanya sisi masahaba yafateni hayo. Wala tabtadi'u faqad kufitum, wala msizushe, hakika mshatoshelezwa. Kwa sisi na sisi hatusherekei maulid, hatusherekei maulid. Kwa nini? Kwa sababu hatuikuti katika athari za salaf. Maulidi hatukuti, kusherekea maulidi hatukuti kwenye athari za wema waliotangulia, hatukuti. Wao wametuambia tufate athari zao, kwa zile athari ambazo zimetajwa kwenye kutubul hadith na kutubul athar, hatukuti kwamba wao kanu yahtafiluna bil maulid, hatukuti kwamba wao walikuwa wakisherehekea maulidi na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba wao walikuwa wanampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakusherehekea. Ukitaka kujua kwamba masahaba Sheikh walikuwa wanampenda sana Mtume, angalia mawqif ya Badr. Mawqif ya Badr Sheikh, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatazama namna walivyokuwa 300 na wakasema sisi inawezekana tukapigana na wale makafiri ambao takriban 1000, yatarawahuna baina 900 wal 1000, ni kati ya 900 na 1000, na sisi tuko 300 na kitu. Wakaona hata mtume akiingia katika uwanja wa vita akapigana, inawezekana mtume akauawa. Wakasema la, ya Rasulullah, ukae pembeni. Wakamtengenezea sehemu kama jukwaa au kama hema alayhi salatu wasalam, wakamweka pale. Wakasema sisi tutapambana, ukiona tunauawa wote basi wewe ondoka, ukimbie, uendelee na da'wa. Lakini pia wakatazama katika wao, wakaona kwamba la, si kila mmoja ni rafiki yake na mtume. Mtume hawezi kukaa peke yake, inabidi mtume tumpe mtu ambaye ataondoka naye, atakayeshauriana naye. Wakaangalia katika wao, wakaona kwamba rafiki yake na mtume fi jahiliyatin wa islam ni Abu Bakar. Wakasema ya Rasulullah, ukae pembeni na rafiki yako Abu Bakar. Mtume wakamweka pale akiwa na rafiki yake Abu Bakar. Bado halikutosha hilo, wakamwekea watu ambao watamlinda alayhi salatu wasalam. Hawa ni masahaba ya Sheikh, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita ya Badri ikapiganwa na masahaba wakashinda, ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in. Njoo katika vita ya Uhud Sheikh, ndio unakuja kuona namna masahaba walivyokuwa wanampenda Mtume. Baada ya makafiri kujua kama Mtume yuko sehemu fulani, yuko katika eneo fulani, wakawa ile mishale na mikuki inaelekea pale pale. Masahaba walikuwa wanakinga migongo yao. Masahaba wa Mtume Sheikh walikuwa wanakinga migongo yao. Sheikh, unakinga mgongo, unajua mshale ukitua katika mgongo unakufa. Mishale inatua katika mgongo, hao masahaba wanaanguka chini wanakufa, wanaingia wengine hadi ya kuwa Mtume yuko katikati yao, ili mishale isimpate alayhi salatu wasalam na mikuki. Wanamkinga Mtume na kumtetea kwa mali, wanamtetea kwa damu, mpaka vita ya Uhud inakwisha, wale makafiri wanaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam anabakia salama, hali ya kuwa amejeruhiwa katika baadhi katika mwili wake, katika sehemu baadhi katika mwili wake. Lakini pamoja na ule uchungu waliokuwa nao na yale mapenzi waliokuwa nayo na namna walivyokuwa wanapambana, haikutokea hata siku moja wakawa wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa kuna sherehe walikuwa wakizisherehekea, walikuwa wakifanya hakika, walikuwa wanasherehekea siku ya Idi, walikuwa wakicheza msikitini kama atakavyokuja kuona, walikuwa wakifanya mambo mbalimbali. Lakini hili swala la mazazi ya Mtume hawakuliona kwamba ni jambo, ni ibada ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakufanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni lazima tufate kama wanavyotuambia kwamba tufate zile ibada, tufanye zile ibada ambazo wao wanazifanya na wasizozifanya tuwatende nazo. Anasema al-Imam al-Auza'i rahimahullah, Imam ahli Sham, anatuambia isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna, shikamana na sunna.
Waqif haythu waqafa alqawm, simama waliposimama masahaba. Wa qul bima qalu, sema waliyosema masahaba. Wa kufa amma kafu anhu, na yaache walioyaacha. Kama kuna kitu walikiacha wewe kiache, usikifanye. Wasluku sabila salafika salih, pita katika njia ya wema wako waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu yas'uka man wasi'ahum, hakika yatakutosha yaliyowatosha. Yale yaliyowatosha masahaba na sisi yatutoshe. Maulidi hawakuifanya, si katika yale waliyofanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yatutoshe yaliyowatosha masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.